Mtazamaji. Kwa hiyo karibu sana katika hili gumzo, ni mengi utayasikia, na ndani ya gumzo hili kuna mambo ambayo tutayazungumza zaidi katika yale yanayoendelea katika taifa letu la Tanzania na kwingineko. Lakini kumbuka tunadhaminiwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Ndio.
Jumamosi ametuandalia kongamano kubwa sana.
Ufanye biashara. Katika kitu ambacho kina run maisha ya kila siku ya mwanadamu ni biashara.
Ndio.
Haijalishi iwe ni ndogo iwe ni kubwa, maadamu unauza na kununua, wewe unafanya biashara. Maadamu wewe unatoa huduma ya bidhaa kwa wananchi, kwa mataifa, unafanya biashara.
Ndio.
Sasa unahitaji nini kifanikiwe kwenye biashara yako? Basi ni vyema ukahudhuria kongamano la wafanyabiashara na wafanyakazi ambalo litakuwa linafanyika siku ya Jumamosi katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa, ambaye ameona ni vyema kuliandaa hilo kwa ajili ya wafanyabiashara.
Kuzungumza na wafanyabiashara. Lakini kuna wale ambao bado hawajapata mtaji, wanasema msingi.
Ndio.
Kuna wengine hawana hata ni wazo gani la kufanya biashara, asimamie wapi, akafanyie wapi. Basi nyote nyie bado linawahusu hili.
Ni kweli.
Ni Jumamosi na ni kwa awamu moja tu. Asije akasema bwana mimi nitafika ya pili.
Ya pili. Hii aina ya pili hii.
Aina ya pili hii ni awamu moja tu. Basi tunarejea hapa katika hili gumzo, na ukumbuke kushare nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi katika nambari yetu ya simu ambayo ni 0769043092. Na gumzo la leo bwana, tunaanzia na taarifa hiyo ambayo kama taifa la Tanzania leo tunasema ni Karume Day.
Ndio. Maadhimisho ya kumbukizi ya rais wa kwanza na mwanamapinduzi wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Ukiwa unaongelea siku ya Karume Day, unaongelea kifo. Watu wadhani ni birthday, hapana. Ni kifo cha hayati huyu Sheikh Abeid Amani Karume.
Ni kifo.
Sasa Sheikh Abeid Amani Karume, watu wengi wanajiuliza, maeneo mengi yanaitwa Karume.
Ndio.
Tuna Karume Ilala pale, tuna Karume shilingi 200, tuna Karume shilingi 500. Na mwanzoni kabisa ilikuwa ni noti. Sasa hivi tuna sarafu ya Karume ambayo ni ya 500, lakini ikiwa na 200 bado ina taswira yake.
Lakini 500 ile nyingine bado ipo, hujawahi kuiona?
Ile ya noti zipo watu wamehifadhi, lakini katika ule mzunguko wa kawaida wa mara nyingi hukutani nazo.
Ya noti? Bado ipo.
Kukutana nazo ni nadra sana. Tena ukiachana na ile ya mwanzo ilikuwaga ngumu yenye ya noti ambayo ilikuwa ina nyati ya mwanzo, iliachana na ile ukuja baadaye ikawa na utepe wa kijani pembeni wa kung'arang'ara.
Yes. Okay. Ile ya nyati ni
Ile ya nyati ilikuwa hata ukifua kwenye nguo unarudi unaikuta iko, yani inakulinda.
hivi umeitumia?
Nimeitumia ya noti ya 500 ya noti ya mwanzo ile yenye nyati nimeitumia, na nilikuwa naipenda kwa sababu ukipewa ile mpaka ije iishe.
Ndio. Ndio.
Kwanza ikishachinchika inarudi kwenye shilingi 400, 400, kwa sababu vitu vilikuwa ni kwa bei rahisi.
Ila kwa sasa hivi sasa unaitumia kwa awamu ngapi?
Sasa hivi awamu moja.
Inawezekana hata haitoshei yani.
Saa nyingine unahitaji maji unaambiwa ongeze 100 kwenye ile au 200 ndio unaweza kupata maji ya kunywa.
Au 200.
Kwa hiyo ni siku ya kumbukizi kwa taifa la Tanzania, lakini pia kwa serikali tukufu ya mapinduzi ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Watu ambao wanakuwa sasa hivi wakisikia Karume, Karume wanabaki kuuliza alikuwa ni nani, alikuwa na wadhifa upi? Lakini kwa historia inatuonyesha, hata kama hatukuwepo, lakini historia inatuonyesha kwamba ni mtu ambaye aliweza kufanikisha kwanza mapinduzi matukufu, kwamba mapinduzi ambayo hayakusababisha vita vya aina yoyote, ya amani, akaweza kupindua serikali ya usultan na ikiingia serikali ya wananchi chini ya chama cha Afro Shirazi Party.
Yalikuwa mapinduzi ya amani. Ndio.
Lakini chama hichi hakikuwa kiko peke yake. Yaani kutokea kwa chama cha Afro Shirazi Party ASP kulikuwa na muunganiko wa vyama vingine vingi.
Ndio.
Kulikuwa kuna chama kilichokuwa kinaitwa Hizbu ambacho kilikuwa kinaitwa Zanzibar National Party. Lakini pia kulikuwa kuna chama kinaitwa ZPP, Zanzibar People Political Party, yani chama cha wananchi wa serikali ya Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini pia ASP ilikuwa nayo ni chama kinachojitegemea, lakini baada ya hapo viliungana kuweka nguvu ya pamoja ili kuhakikisha vinaishika dola na kugawana maeneo tofauti.
Vikawa pamoja. Ndio ikaleta Afro Shirazi.
Sababu kuna uchaguzi uliofanyika ambao chama cha ZPP kilikuwa kina viti 14, chama cha Hizbu kikawa na viti 18 ilikuwa kinaongoza, lakini Afro Shirazi Party ikawa kina watu takriban kama 4.
Ndio.
Lakini sasa wakaona kwa nini tuwe na mgawanyiko huu wakati tunahitaji kuongoza serikali moja? Ndipo walipoungana wazee wa vyama hivi vyote na kutengeneza chama hicho cha Afro Shirazi Party ambacho baadaye kilikuja kuungana na CCM na TANU ambayo ikazalisha CCM mwaka 1977 tarehe 5 mwezi wa pili.
Kwa hiyo wakaamua kuungana. Unatukimbiza?
Yaani tunajaribu kuonyesha kwamba hizi serikali zilipataje nguvu ya umoja na kupata kiongozi mmoja.
Ndio. Huo nguvu na kupata kiongozi wao.
Lakini kabla ya kwenda kote huko, Bwana Abeid Amani Karume Yeye alizaliwa mwaka 1905.
Ndio.
Sijui ulikuwa wapi?
Hey, mwaka 1905 ni kitambo sana. Ndio maana ninapoipata historia, ninavyomsoma, nikifuatilia mambo makubwa aliyoyafanya, yani najiona kama nilikuwepo, lakini kumbe ni historia ambayo imetunzwa na inaendelea kusimuliwa.
Ndio. Ni historia. Kusimuliwa kwa vizazi na vizazi. Hata mimi ninaongea hapa si kwamba nilikuwepo, lakini yale mazuri na ile unasaba wa yeye kuwepo katika taifa hili la Tanzania na kuwa kiongozi mkubwa inanipa nafasi na mimi kujua na mimi ni sehemu ya historia hii, kwa sababu leo tunaiongelea Tanzania, Halima, tunaiongelea Tanzania ambayo ni muunganiko wa Zanzibar na Tanganyika kipindi hicho.
Yes. Hapana. Taifa na kuwa kiongozi mkubwa. Okay. Yes. Na Tanganyika.
Mwaka 1964 baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ile mwezi wa kwanza tarehe 12, ikaja ikaundwa serikali ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hii serikali iliundwa miezi mitatu baadaye. Tukumbuke kwamba mwezi huu wa 4 tunapoadhimisha kifo cha Abeid Amani Karume ni mwezi kwa miaka hiyo.
Kwa miaka hiyo. Kumbuka tuko mwezi wa 4.
Huu ni mwezi wa 4, mwezi huu wa 4, kwa miaka hiyo
Ndio. Lakini kwa miaka ile sasa.
ndipo ilipotokea muungano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 ndio ilipoungana hii Tanganyika na Zanzibar, ikatokea nchi inayoitwa Tanzania ambayo wengi tumezaliwa kwenye Tanzania.
Okay. Ya, Tanganyika na Zanzibar. Tanzania.
Lakini zamani tunasikia mtu mimi Mtanganyika, mimi Mzanzibari. Ndio maana kuna kipindi, kuna clip ilikuwa inatembea Mwalimu Nyerere kipindi hicho.
Anakataza, anasema hiyo au kuulizana sio nzuri.
Mambo ya kujiita mimi Mtanganyika, mimi Mzanzibari, kuulizana wewe kabila yako nani, dini yako nani, si kitu ambacho kiliasisiwa na waasisi wao. Kumbuka pia waliingia kama tuseme kama agano, walichanganya udongo wakati wa kuziunganisha nchi hizi mbili, udongo wa Zanzibar na udongo wa Tanganyika, ikatokea Tanzania, ambapo ni ngumu sana kuja kumweleza mtu eti tuvunje huo muungano kwa sababu ambazo hazieleweki.
Ndio. Na Tanganyika. Tanzania.
Na
Ni kama agano kwa kipindi kile, yani kama tambiko la nchi lilifanyika.
la nchi.
Lakini tunaona ni kitu kizuri kilichofanyika Tanganyika na Zanzibar kwa mkutaniko ule, ndio kitu kizuri ambacho mpaka sasa tunaishi na tunaenzi yale mambo mazuri ambayo waliyafanya kwa umoja wao ule viongozi wetu.
Ndio. Ndio. Sasa tukiongelea kidogo kuhusiana na Abeid Amani Karume kwenye kuzaliwa, huyu jamaa, huyu tu jamaa, huyu kiongozi hayati Abeid Amani Karume alizaliwa mwaka 1905 kama nilivyokuambia, lakini miaka minne baadaye baba yake alifariki mwaka 1909 wakati anaanza skuli.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yeah.
Skuli kule ndo shule huku, wakati anaanza skuli.
Ndio shule kwa
Lakini hii haikumfanya kuacha kupambania ndoto zake.
alipambania.
Alipambania ndoto zake kiasi kwamba alitoka kutoka kule alipokuwa amezaliwa Pongwe na kuja huku mjini Unguja kusoma. Wakati huo akiendelea kuyatafuta maisha.
Maisha taratibu.
Alizaliwa na ndugu zake wanne, kaka wawili na dada wawili, lakini wote walifariki.
Akabaki
Alibaki yeye, si ndivyo? Alibaki yeye haikusababisha yeye kushindwa. Eti tumeona sasa hivi kwenye maisha ya kawaida, mtu anapoondokewa na mzazi, unapokuwa mwenyewe anajikatia tamaa.
kuyafikia yale maono yake. Anajikatia tamaa. Yani anaona kwamba hawezi kufikia yale malengo. Lakini kiongozi Abeid Amani Karume ni mfano mzuri ambaye anatufanya kwamba tunaweza, watu wa karibu wanaweza kaondoka, lakini tukapambana kuyafikia yale malengo yetu.
Hawezi kufikia. Ndio. Ndio. Tukapambana na kuyafikia malengo yake. Na katika kupambana huko akiwa na miaka 14 tu alienda kuomba kazi ya ubaharia. Unajua ubaharia sasa hivi unasikia, mwanangu baharia yule. Lakini ubaharia wa kipindi hicho ulikuwa ni ule uwe nadhifu.
Una tija.
Kwanza lazima uwe nadhifu. Tofauti na sasa hivi unakutana na baharia, mtu unamuona ni muuni, anavuta madawa ya kulevya, anaitwa baharia. Lakini tafsiri ya zamani baharia
Lakini kwa sasa hivi ninachokiona kwa tafsiri hiyo ya ubaharia unayoizungumza kwa nchi yetu kwa sasa au kwa vijana, kwa sababu hiyo ni kauli ambayo inatumika kihuni, lakini na ukiwatazama wale watu ambao wanajiita hilo jina hawana vile vigezo vya kwamba wanashughulika na ile kazi.
Ndio. Mabaharia. Vigezo, sifa.
Yaani ni vijana ambao wanafanya mambo ya hovyo.
Ya hovyo.
Yes, safi sana. Yes, ambayo hayaendani na ile kazi, wanaiharibia.
Wanaharibia sifa ya baharia.
Lakini ukikutana na wenyewe wale mabaharia ambao kweli wanafanya ile kazi ya kupakua, kupakia, kusafiri na meli, wako vizuri, wako na afya, nguvu.
Kwenda na meli nchi za nje. Wako poa. Na nadhifu.
Lakini hawa wengine sasa ndio utakuta wamechoka, ni vibaka.
Vibaka. Sasa ubaharia wanaosemea wao ni wa kukwapua, wa kupora, wa kufanya matendo yasiyofaa ndani ya jamii.
Ehe.
Kwa hiyo wanajikuta wanajiita mabaharia. Lakini ubaharia wa mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume ulikuwa ni wa tofauti.
Amani Karume.
Ulikuwa ni wa kutafuta riziki katika njia ya usalama na usafi.
Kabisa. Na kupambana, yani ilikuwa ni moja ya hatua moja ambayo ilimfikisha katika yale maono yake.
Yep. Ndio. Sasa unaambiwa bwana hayati Sheikh Abeid Amani Karume, yeye ndio baba mzazi wa Amani Abeid Karume.
Amani. Yes.
Kumbuka huyu baba yake naye alikuwa anaitwa Amani. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Abeid Amani Karume.
Amani.
Alivyomzaa mwanae alimuita Aman afu Abeid Karume ambaye ndio alikuwa rais wa Zanzibar mwaka 2000 mpaka 2010.
Amani.
Kwa hiyo sasa hivi ni mstaafu.
Na 10, yes.
Baada ya pale ndio alipoingia Dr. Shein na sasa akaingia Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ali Mwinyi.
Lakini tukirudi kwenye historia tunaambiwa mwaka 1964 baada ya kuiunganisha Tanganyika na Zanzibar ikatokea Tanzania. Lakini tukirudi kwenye kisa kilichomfanya yeye kufariki, hakufa kwa ugonjwa, hakufa kwa ajali, alivamiwa, walitokea watu ambao sio waaminifu wakamuua kwa risasi mwaka 1972.
Ndiyo. Wakamvamia.
Umeona? Sasa toka 72 mpaka sasa tunaongelea miaka 53. Miaka 53 ya kifo chake. Ndio maana leo tunakaa hapa tukimjadili kama mwanamapinduzi mkubwa, mpambanaji, shujaa aliyeweza kuivusha Zanzibar kutoka kwenye mikono ya masultan na kuwapa uhuru wao wa Zanzibar kuweza kujitawala na hatimaye kufanikisha mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano uliotukuka ambao mpaka leo tuna uenzi kama Watanzania.
Mkubwa nchini. Yes.
Leo tunaongea hapa tukiwa ni Watanzania, hakuna ule ukabila kwamba huyu anatokea Zanzibar, huyu anatokea Tanganyika, huyu anatokea bara, kunyoshiana vidole. Japo kuna tofauti chache ambazo zimeshashughulikiwa na mambo mengine mengi. Tumeona vikao kadhaa vikisema changamoto za muungano kadhaa zimeshughulikiwa, hizi zimeondolewa na nini, na vikwazo vilivyokuwa vinawekwa kati ya nchi hizi kuonekana kwamba huku ukienda huku kuna shida, zimetatuliwa kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana leo tunaongea hapa tukiwa ni Watanzania ambao tunajivunia muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Wa Tanzania. Kabisa. Na tunaona mashirikiano mengi sana yakiwa yanafanyika katika serikali hii ya Tanzania huku, lakini pia kwa kushirikiana na kiongozi yule rais wa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona ni jambo ambalo limetengenezwa toka muda na viongozi wetu, waasisi wetu, mpaka leo hii tunapata kusherehekea wote kwa pamoja. Kwa maana hiyo kwamba ungeona leo kwamba Wazanzibari tu peke yao ndio wangekuwa wanaenzi hii siku, lakini ni kote kwa ujumla tunaona.
Ndio. Yes.
Lakini sasa kwa kuleta hili hapa, mtazamaji wetu, historia hii fupi ni kwamba utambue katika yale yaliyofanyika miaka hiyo yaliyopiganiwa, lakini tunaona kwamba hadi umauti ulipomkuta ni kwamba alivamiwa na watu ambao walimiminia risasi.
Ndio, ulikumkuta.
Lakini sasa tunaona kwamba hao watu hawakuwa wanapenda yale mambo ambayo yeye alikuwa anaisimamia.
Walimletea sasa mambo yalikuwa yanafanya.
Yes, kwa hiyo
Na walishtakiwa kama wahaini kwa sababu ilifunguliwa kesi, walikamatwa watuhumiwa wengi.
Kwa hiyo hapo ndo tunakuja tunaona kwamba rushwa, kwamba alikuwa ni mpambanaji matendo maovu.
Mpambanaji ambaye alikuwa anakemea matendo maovu. Kwa hiyo sio wote ambao watakupenda.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ikatokea kuna vikundi ambavyo vikaona mbona kama kuna mianya yetu inazibwa.
anataka kutuharibia huyu, tummalize huyu.
Nataka kutuharibia. Kwa hiyo wakamshambulia kwenye ofisi za chama.
Na kwa kipindi hicho pia sheria ilichukua mkondo wake katika wale waliofanya yale matukio, na tunaenzi kwa amani na tukisema Mungu aendelee kuilaza roho.
Ndio. Roho yake mahali pema peponi. Na katika vitu ambavyo tutawachia wasikilizaji, watazamaji, kwenye vitu ambavyo vimepewa jina lake, kuna chuo cha ufundi pale Zanzibar kimepewa jina lake, lakini uwanja wa mpira wa Musoma na huu hapa Dar es Salaam, lakini pia kuna uwanja wa ndege kule Zanzibar umepewa jina lake.
Ndiyo. Hapa ndio mitaa. Okay.
Kwa hiyo uwanja pia wa mpira pale unaitwa Karume, New Amaan Complex pale Zanzibar ni jina lake katikati.
Sawa sawa. Basi hiyo ni alama nzuri ambayo imeachwa na kiongozi huyu ambaye leo tarehe 7 Aprili tunaenzi, tunamkumbuka katika yale aliyoyafanya, na ni siku ambayo umauti ulimkuta. Kwa hiyo na wewe hata mtumishi wa Mungu anavyotufundisha anasema wache alama, wache jina, wache kitu.
Legacy.
Kwamba hata watu wakipita wanasema huu mtaa wa Kiure huu, aliishi Kiure na familia yake hapo.
Kulikuwa kuna mtu fulani.
Kwa hiyo ni hivyo.
Kiure alifanya nini? Alifanya makubwa, aliunganisha jamii, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anakemea maovu. Unajua kuna kuishi kuacha alama, alama za mashujaa huwa zinabaki. Za watu waovu watasema tu alikuwa mwizi, baadaye kapotea.
Kabisa.
Hatutakuwa tunajua tena kuna mtu kama huyu.
Sawa, ni gumzo la habari mtazamaji wetu. Kwa hiyo unaweza kushiriki nasi kwa ujumbe mfupi, wewe ambaye naye uko nasi siku ya leo, lakini pia tumeungana na Wazanzibari wote kwa pamoja siku ya leo tukiwa tunaienzi siku hii ya kifo cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume.
Amani Karume.
Tunaendelea na gumzo. Katika gumzo, taarifa nyingine sasa hapa ambayo tunaendelea nayo, nakumbuka tunadhaminiwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Tunaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ameanza ziara ya kiserikali ya siku 3 katika Jamhuri ya Angola kuanzia siku ya leo hadi pale tarehe 9 Aprili 2025 kufuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo Manuel Lourenco, ambapo ziara hiyo inalenga kukuza na kuimarisha zaidi mahusiano ya kihistoria ya kindugu baina ya Tanzania na Angola. Yes, ndio yale tulikuwa tunasema kwamba ni muunganiko mzuri, umoja huu, ushirikiano.
Kama na kwa muktadha tu wa kirafiki, Angola na Tanzania ni marafiki wa muda mrefu toka kwa waasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Agostinho, kwa sababu wale kule wanatumia Kireno, Neto ambaye alikuwa ni muasisi wa kwanza wa taifa hilo la Angola, na ambapo rais pia atapata nafasi ya kuweka shada la maua kwenye kumbukumbu ya mnara ambapo ndipo alipozikwa Agostinho Neto.
Kireno.
Na kikubwa ni kwamba katika hili lote ambapo rais anakwenda huko Angola, si tu atakuwa ni katika mazungumzo ya kidiplomasia, lakini pia atasaini mikataba MOUs.
Kabisa. Sasa tunaambiwa hivi, taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga, ambaye amesema akiwa huko nchini Rais Dr. Samia atafanya mazungumzo ya uwili na mwenyekiti wake Rais Lourenco kuhutubia bunge la Angola kwa mwaliko wa spika wa bunge la nchi hiyo Carolina Soreira, ambaye naye pia ni mwanamke, na hivyo Rais Samia atakuwa ni rais wa kwanza mwanamke kutoka barani Afrika kuhutubia bunge la nchi hiyo, lakini pia kuweka shada la maua katika mnara wa kumbukumbu wa muasisi wa taifa hilo hayati Rais Antonio Agostinho Neto, pamoja na kutembelea kiwanda cha mafuta cha Luanda. Lakini tunaambiwa uhusiano wa Tanzania na Angola uliasisiwa na waasisi wa mataifa hayo mawili, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Rais Antonio Agostinho Neto, waliokuwa na maono ya pamoja kuikomboa Afrika na watu wake. Na uhusiano huo umeendelea kuimarika siku hadi siku na sasa unajikita katika kukuza uchumi hasa katika sekta za biashara, uwekezaji, maendeleo ya miundombinu, mafuta na gesi, madini, uchumi wa bluu, afya, elimu na utalii kama zilivyoainishwa kwenye tume ya pamoja ya ushirikiano. Na tunaambiwa ziara hiyo pia itashuhudia uwekaji saini wa hati za makubaliano MOU katika masuala yanayolenga kufunga fursa za biashara na uwekezaji na jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa na kile ambacho kitakwenda kutendeka kule nchini Angola.
MOU, unajua MOU, kama watu walikuwa wanauliza, umesema hapo MOU, ni Memorandum of Understanding, yani kwamba ni makubaliano ya mwanzo kuelekea mkataba halisi. Kama walivyokuja DP World, tuliona kwamba kulikuwa kuna Memorandum of Understanding ambayo watu wengi ndio walianza kuishupalia, mbona iko hivi, mbona miaka kadhaa, mbona miaka ni mingi. Lakini baada ya pale kulikuwa kuna upitiaji tena, upembuzi yakinifu wa kujua kwamba hii mikataba tunaenda kuingia itakuwa ni ya muda gani.
Na hapo ikiwa inawahusisha zaidi wale mawaziri ambao wanajua namna wanavyofanya kazi, mikataba yao.
Mawaziri wa sekta husika, lakini pia wakuu wa nchi na vitengo vyote vitakwenda kuhusika.
Wanakaa kwa pamoja. Yes, kwa hiyo ndio tunakuja kuona sasa, tunaona Tanzania yetu na wawekezaji mbalimbali, wanafanya shughuli ndani ya taifa letu la Tanzania na wanatuletea maendeleo pia, kwa sababu kumbuka watalipa kodi, ajira zitazaliwa, biashara zitakuwa, mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Ndio. Na watu wanavyohoji saa nyingine wingi wa safari za Mheshimiwa Rais kwenda nje ya nchi ni kutengeneza kwanza urafiki na uhusiano ambao kwa muda kadhaa labda ulipotea. Kwa hiyo anarudisha ule kwamba na sisi tupo bwana, msitusahau. Bado Tanzania ni nchi ambayo ipo na inahitaji uwekezaji, ina rasilimali nyingi, ina ardhi ya kutosha, ina maeneo mengi sana ya kuwekeza, iwe ni kwenye sekta ya afya, iwe ni kwenye sekta ya madini, tuko vizuri. Kwa hiyo njoeni. Kwa hiyo anafungua milango.
Wawekezaji waje kwa wingi.
Waje kwa wingi.
Lakini pia tumeona weekend hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuna tuzo alipata.
Ndio. Alipata tuzo pale jijini Mwanza na ilipokelewa na Mheshimiwa Masanja Kadogosa.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mkurugenzi mtendaji katika shirika la Reli Tanzania TRC. Na tuzo ile ilikuwa ni tuzo kutoka kwa taasisi ya Mwanamke Kinara, iliyokuwa ikimtambua mchango wa Mheshimiwa Rais katika maeneo mbalimbali.
Maeneo mbalimbali.
Na alizungumza pale akiwashukuru, alizungumza kwa njia ya simu, kwenye video ambayo inaonekana pale, alizungumza kwa njia ya simu akiwa na shukuru kwa kupewa tuzo hiyo, na ilikuwa ni mwishoni kuelekea kuifunga tamasha lile la utoaji wa tuzo, na inakuwa ni tuzo nyingine tena ndani ya mwaka Kumbuka alipata ile ya Global Goalkeeper Awards ambayo alipewa na dunia kwamba kutambua mchango wake kama kiongozi, mwanamke ambaye ameshujaa, amesababisha kutokea kwa mambo mengi.
Kiongozi mwanamke shujaa, anasimamia mambo.
Unajua kuwa mama kwenye nchi yoyote au kwenye familia ni wazi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo watu walishaikaga limit kwamba mwanamke hawezi kuvifikia.
Au kiongozi mwanamke hawezi kufikia.
Hawezi kuvifikia. Ni kutokana labda na pilika na mambo yake ya kimazingira.
Na tunakumbuka ukakasi tutoka siku aliyotangazwa, kulitokea ukakasi mkubwa sana.
Aliyotangazwa kuwa rais. Kwanza yeye mwenyewe ali clear the air, akaweka mambo sawa, akasema kwamba mnayemuona hapa ni rais lakini mwenye jinsia ya kike. Kwanza mjue kwamba ni rais lakini ni mwenye jinsia ya kike, kwamba haimaanishi kwamba yeye kuwa mwanamke kuna mnyima yeye kuwa rais, lakini mtambue hilo na mbaki mkifahamu hilo.
Ni mama.
Na ndicho ambacho amezidi kutupruvia kwamba amewaprove watu wengine wrong kwamba alionekana hawezi, lakini vitu vingi vimekamilika. Tunaona mradi
Watu wao waliona, lakini yeye alikuwa anasema ninaweza na nitasimamia.
Tunaona ule mradi wa juzi ambapo alienda Mheshimiwa Biteko ule kwenda kuonyesha kwamba mashine zote 9 tayari kwenye ile bwawa liliachwa kwenye asilimia 40 na kitu wakati anaondoka hayati 44 43 ndo aliacha kwenye mwendelezo huo.
Kwenye asilimia hizo
Lakini Mheshimiwa Rais takriban zaidi ya asilimia hizo 56 ameweza kuzikamilisha na mradi sasa unaenda kutumika.
amezimaliza, na mradi sasa unakwenda kukamilika.
Lakini miradi mingine mingi sana ambayo iliachwa chini ya uongozi wake ikiwa ni mizito, watu wengi wakiwa wanaonyesha kidole kwamba hataweza, ngoja tumwangalie atafanikisha, na limeweza kwenda kutokea, na mwisho wa siku tunabaki kumpigia makofi na tuzo kama hizi zinazidi kumiminika kutoka ndani na nje.
Ataweza, atafanikisha lile.
Ingekuwa ni ndani tu tungesema tu ni uchawa, lakini ni nje za kimataifa.
Lakini kuna tuzo za kimataifa pia ambazo anazipokea.
Lakini pia amepata doctorate kama daktari wa falsafa ya siasa na uongozi.
Okay. Ndiyo.
Hiyo ni kwa maanisha PhD. Sijui tutaipata lini mimi na wewe tukiwa tuna doctorate ya kusoma habari hapa ndani ya Gumzo.
Sawa, basi ni gumzo hilo mtazamaji, tunaishia hapo katika upande wa kitaifa. Twende tukatazame huko gumzo kimataifa kunani?
Yapo mengi lakini tumechukua machache tu ili kuhakikisha kwamba watu wanapata ile testi ya kimataifa. Unajua
Na wanajua gumzo ambalo linaendelea huko ni nini?
mambo yanaendelea ni mengi sana huko duniani, lakini pia homa ya Donald Trump imezidi kuzitesa baadhi ya nchi nyingi. Kumbuke wiki iliyopita alitangaza ushuru mpya kwenye baadhi ya nchi.
Yaani yeye anaendelea kutoa tu vikwazo ili yale malengo yake yafikie.
Sasa unaambiwa mambo yafikie. Unajua nchi ya Marekani ni nchi ambayo inategemea uchumi mkubwa sana kujiendesha. Tukiangalia tu bajeti ya jeshi, ukileta kwenye nchi za Kiafrika, unaweza kukuta hiyo bajeti inaweza kwenda miaka 10 ya nchi husika. Hebu fikiria bajeti ya jeshi ya mwaka mmoja ya Marekani inaweza ikaletwa Tanzania na sisi tukatembea nayo kwa miaka 10.
Lakini yeye
Lakini wao ni ya mwaka mmoja kwenye jeshi tu la ulinzi. Kwa hiyo ni nchi ambayo inatumia fedha nyingi hasa kwenye jeshi kujilinda, lakini pia katika miradi mbalimbali na kuwekeza kwenye nchi ambazo wanaamini wanaweza kupata kitu.
kujiendesha na kufanya
Marekani ni moja ya nchi ambayo ina visiwa, ina vimiliki pamoja na Uingereza na mataifa mengine ya NATO kama Ufaransa yanavimiliki, yamevipa jina yao, lakini hivyo visiwa unavikuta viko kama Tanzania, viko Afrika huku. Mfano kama Shelisheli, ukienda pembeni kidogo kuna kisiwa kinamilikiwa Mayotte, ni kisiwa kinachomilikiwa na Ufaransa, lakini Ufaransa iko wapi? Iko mbali mashariki kule, lakini inakuja inatawala kisiwa ambacho kiko karibu na bara la Afrika, kisiwa cha Mayotte. Kwa hiyo unaanza kujiuliza inakuwaje?
inakuwaje wanakimiliki?
Kwa hiyo wanawekeza fedha nyingi kwa ajili ya kushika maeneo ambayo wanaamini yana faida kwao, na tujue kwamba bahari
Na mwisho wakija kushindwa sasa kufikia yale makubaliano, ndio unakuta sasa ndio inashuka.
inatokea mtafaruku
Na ndivyo ambavyo ilivyofanikiwa hivyo Marekani kumiliki vitu vingi.
vingi.
Yes, kwa mfumo huo kuwekeza tu.
Sasa unaambiwa kimataifa hapa tunaelekea hapo nchini Zimbabwe kwa Emmerson Mnangagwa, ambapo rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ametangaza kuwa ataelekeza serikali yake kufuta ushuru wa bidhaa zote zinazoingizwa nchini kwake kutoka Marekani. Hii inakuja baada ya kusema hatua hiyo inakusudia kuongeza uigizaji wa bidhaa za Marekani kuingia katika soko la Zimbabwe na kukuza usafirishaji wa bidhaa za nchi zake zinazopelekwa Marekani. Lakini pia ameendelea kusema ametoa tamko hilo siku kadhaa baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuzitoza ushuru asilimia 18 bidhaa zote zinazotoka Zimbabwe, ambapo nchi hiyo imekuwa ikilaumu Marekani kwa kusababisha mkwamo wa kiuchumi kutokana na vikwazo vilivyowekewa kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Lakini mwaka uliopita Washington ilimwekea vikwazo Rais Mnangagwa na viongozi waandamizi wa serikali yake kwa tuhuma za kukiuka haki za binadamu na ubadhirifu. Lakini mwandishi wa habari mashuhuri nchini humo Hopewell Chin'ono amesema tamko la kiongozi huyo ni juhudi za kutaka vikwazo dhidi ya Zimbabwe viondolewe, huku akidai kuwa nchi hiyo haisafirishi bidhaa nyingi Marekani kiasi cha kutaka kumridhisha Trump. Lakini pia hii tunaona Tumeona ametoka Canada akawa anawekea vikwazo China, bidhaa zinazotoka, sasa amekuja Afrika. Lakini Afrika anazionea zile nchi ambazo anaona hazikubali sera zake. Tukumbuke toka utawala wa aliyekuwa Mugabe, Robert Mugabe, alikuwa ni mtu anayepingana na sera za kibepari. Kwa hiyo kuna vikwazo viliwekwa, amevikutana navyo Mnangagwa. Sasa kukutana navyo vile vikwazo vinamfanya yeye ashindwe kutekeleza baadhi ya majukumu. Saa nyingine uchumi unakuwa unadorora, thamani ya fedha ya Zimbabwe inashuka, inasababisha wananchi wanaishi kwenye hali ngumu. Na sasa hivi Trump sasa amesema mimi siridhishwi na bidhaa zinazotoka nchini kwako, kwa mimi naziongezea tu ushuru, hazina maana ya kuingia nchini kwangu hivi hivi.
Kwa hiyo ndio maana anaziwekea. Yaani anamuongezea ili ashindwe kufikia kule, alafu ndo aanze kujimilikisha.
Na akishindwa kufikia, sasa akishashindwa lazima utampigia magoti. Akupigia magoti atakuwekea masharti ambayo anataka yeye kutokana na nchi yako.
Na ni makubwa zaidi ambayo anajua kabisa wewe kwa uchumi wako huwezi kufikia.
Na Zimbabwe ni moja ya nchi ambayo pia ina utajiri wa dhahabu. Sasa kama ina utajiri wa dhahabu, mnunuzi mkubwa pia Marekani anawinda, na anachotaka kufanya yeye ni kwamba kwa sababu unajua mimi naweza nikakusaidia, ninachotaka ni wewe ufuate masharti yangu. Nikikwambia nataka dhahabu pasi na ushuru kutoka kwenye nchi yako, unipe ili niweze kuingiza bidhaa. Na Zimbabwe anajiuliza, mimi nazalisha bidhaa kiasi gani ambazo zitanifanya niwekewe masharti makali hivi? Viongozi wameshawekewa mkucha.
Lakini tuliona China wao walivyowekewa vikwazo na wao wakaweka vikwazo vyao.
Wakaweka vikwazo sababu wanajiamini. China ni nchi ambayo inaendeshwa na viwanda na uchumi wake sasa hivi unazidi kuwa tishio duniani, sababu imeshashika maeneo mengi, imeshawekeza maeneo mengi Afrika na tayari unajua ukishawekeza Afrika ukajua sehemu ya kupata rasilimali zile raw material.
Na kwa nini Afrika?
Afrika ni sehemu ambayo bado ni bara ambalo haijafunguka kihivyo kwenye utumiaji wa rasilimali. Kwa zile nchi ambazo zina teknolojia,
Na ni nchi ambayo tunaona wawekezaji wengi sana wametoka mataifa ya ugenini.
wametoka huko bara la Asia, wamekuja kuwekeza Afrika, na wakisha kuwekeza wanakuja na matakwa yao. Unaweza kusainishwa mkataba ukaona ni mrahisi, lakini ukaona ni mgumu, unakuja kukufunga.
Mwishoni unakuja kukufunga.
Kuna nchi nyingine majirani tutaki kuzitaja hapa, lakini zimeshaingia kwenye mtego wa Mchina.
Sawa.
Okay, tukitamatisha na habari nyingine ya kimataifa, tunaambiwa maelfu ya watu wamejitokeza katika maandamano kwenye miji mikubwa nchini Marekani kupinga baadhi ya sera za Rais Donald Trump aliyeingia madarakani mwezi Januari mwaka huu, ambapo miongoni mwa sera zake zinazopigwa na waandamanaji hao ni pamoja na uchumi, kupunguzwa kwa wafanyakazi wa serikali, ushuru, uhamiaji na haki za binadamu. Lakini maandamano hayo yamefanyika katika maeneo 1200 ya majimbo yote ya Marekani, ambapo waratibu wanne wake ni pamoja na mashirika ya kiraia, vyama vya wafanyakazi, watetezi wa mapenzi ya jinsia moja na wanaharakati wa uchaguzi. Lakini Donald Trump amekaririshwa akisema Wamarekani walio wengi kwa hatua zake, amekasirishwa na amewakasirisha Wamarekani walio wengi kwa hatua zake kali za kupunguza serikali na kupunguza watu kwenye ajira na kuwalazimisha raia kufuata maadili ya kihafidhina pamoja na kushinikiza vikali hata nchi rafiki kwa Marekani katika masuala ya mipaka na biashara. Lakini waratibu wa maandamano hayo ya amani wamesema walitarajia kuwa yangehudhuriwa na watu 20,000, lakini waliojitokeza ni zaidi ya idadi hiyo. Umeona kwamba watu pia rais wao mwenyewe ameanza sasa kuwakaraisha namna ya sera zake, kupunguza wafanyakazi.
Sawa.
Unaambiwa katika kitu chochote ogopa sana kugusa ugali wa mtu. Yaani sehemu mtu anapopatia riziki yake ukiitingisha huwa ni mtu mwingine tofauti. Anaweza kuwa ni mpole hivi ukamwona kila siku anafyata kama kondoo, lakini utakapogusa riziki yake ndipo utakapojua rangi halisi ya mtu. Mimi nimemaliza kwenye habari za kimataifa.
Sawa, na tuna baadhi ya jumbe chache hapa za watazamaji wetu ambao walikuwa nasi toka tumeanza hili gumzo.
Ndio.
Huyu anasema anaitwa Vita Mbaraka. Anasema anaomba viongozi wa sasa waige mifano ya viongozi kuacha ufisadi unaoibuliwa kila mwaka na CAG. Naomba wawe wazalendo kama Karume na Nyerere, waasisi wa Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Yes, nadhani huyu naye pia juzi hapo ndo tumeona hesabu zimesomwa na Mheshimiwa Rais akasema atashughulika, ataenda nayo mrama.
Ndio za CAG. Kwenye mapungufu anasema mapungufu yaliyoko sasa hivi yatasahihishwa na kuwa kitu kingine kizuri zaidi.
Yes, na sheria itafuata mkondo wake. Haya, tukiendelea kutazama zaidi baadhi ya jumbe, huyu anasema tuendelee kumwenzi. Haya, anasema tuendelee kumwenzi hayati Abeid Amani Karume. Ni William Silva wa Mbulu Manyara. Haya, mwingine anasema kweli Rais Samia naye anastahili kupata tuzo kwa mengi anayoyafanya. Mungu aendelee kumtunza. Anakamilisha kile kilichoishia kati, yeye anatukamilishia kwa lengo moja tu, maendeleo. Haya, tukiendelea kutazama jumbe zingine tena, huyu anasema hakika Rais Samia Suluhu Hassan Tumuombee na mawaziri wengine waendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kukamilisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tunaona wanaipigania na kuiletea taifa la Tanzania maendeleo. Ni dakika 39 sasa mtazamaji, toka pale tulipoanza gumzo. Mimi sina la ziada nikiwa na mwenzangu hapa tuna sign out. Dakika chache zijazo tutakujia hapa kwa kipengele cha nguvu ya madhabahu.
Where are you? For